Habari wa Africa, hamjambo? Kwa hiyo mimi waga saa zingine mambo ninayoyaongea waga nina prove nayo na saa mamoja waga yamesha happen to me. Ndio siwezi kuongea mambo ambayo saa zingine hayaja happen to me ama ambayo mimi sijajionea face to face ama ambayo mimi sijui. Ndio. Sawa, nisikilizeni story yangu ya nani ambayo iliwahi ku happen kwangu wakati nilikuwa mtoto wa miaka 9 ama 10 hivi. Siku moja mfanyakazi wa serikali wa hali ya juu, ambayo serikali hiyo siwezi kuiongea ama mtu huyo siwezi kumuongea ama nchi hiyo siwezi ongea, ni siri langu na nayoongea ni kweli. Alinani, ilikuwa ni usiku. Baadaye mfanyakazi huyo akaniita akaniambia, mwanangu, njoo njoo hapa. Mimi kwa nilimuona nikazania kwamba nilikuwa namjua kwamba huyu mtu ni wa serikalini, kwamba hawezi hata nitendea vibaya. Baadaye nikaenda akanani akanishika na mikono. Aliponishika na mikono, baadaye akataka kuniua. Na kwa kweli aliniinjured vibaya tena sana tena sana, aliniinjured vibaya tena sana ambavyo nani ambayo yani kovu ni kingali nayo na kovu haitafutika na kovu kabisa siwezi kuisahau. Baadaye Mungu alinani, niliomba Mungu, Mungu akaniokoa, nikamtoroka mtu huyo, na sikukuwa nimemfanyizia kosa lolote, hapana, na wala sikumfanyizia kitu kibaya chochote, hamuna. Baadaye akanani, ilipokuwa hivyo Mungu akanitorosha. Baadaye nikaenda kumwambia mganga. Nilipomwambia mganga, nilipomuonesha kovu ambako ameniumiza, baadaye nani mganga akaniandikia nani karatasi na wakanipeleka hospitali. Hiyo siku nilikuwa navuja sana, navuja sana kwenye kovu, na ilikuwa kwa kweli mubaya sana. Baadaye nani wakasema kwamba kwa kweli wasinge nipeleka hospital haraka haraka, kwa kweli ningelikufa na ningelikuwa kwa kweli karibu damu ingeniisha mwilini, kwa sababu nilikuwa navuja kwenye kovu yani vya hatari hatari, mara ambapo aliniumiza. Baadaye Mungu hakupenda nikufe, na nashukuru sana nani daktari walio nitibu hizo kovu ambazo kwenye aliniumiza, na asanteni sana hao wadaktari, kwa kweli walifanya vizuri. Baadaye sasa wanani serikali ya nchi ambayo siwezi ongea ya huyo mtu, baadaye ikanani ikamkamata ikaenda kumfunga. Baadaye serikali hiyo sasa ikanihamisha niende mji mwingine kusudi huyo mtu asije akafanyeje akatrai kutaka kuniua tena. Ndiyo. Baadaye ilipokuwa hivyo sasa, wakanitorosha wakanipeleka mji mwingine, ndio nikaenda kuishi mji mwingine. Baadaye nikaja couple of about maybe 3, 4, 5 years or 6 years, nikasikia kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anamfahamu huyo mtu, akaja akaniambia kwamba yule mtu alipana rushwa kwa serikali hiyo, hawakunani huyo mtu wakati walimkamata na kumfunga hawakumfunga nani miaka yenye walikuwa wamemukatia, kwamba huyo mtu alipita na pana rushwa wakamwacha, wakamwachilia. Na kwa kweli walimwachiliza, yani nilikuja kufind out nikakuta kwamba wamemwachilia, amepana rushwa na walimwachilia. Kwa hiyo hakufungwa miaka yake yenye walikuwa wameshamkatia. Na kibaya serikali hiyo ikapita inamwacha, akaendelea kufanya kazi yake ya serikalini. Kwa hiyo unasikia, then you can understand mimi napo kuambia mimi nafahamu mimi wa Africa, wa serikali zimoja za Africa, then you can understand my story, you can understand me kwa mimi naongea mambo ambayo mimi nafahamu. Ndiyo njo jinsi ilivyo. Lakini nashukuru Mungu na nashukuru serikali hii ambayo siwezi ongea, ambayo hiyo sikri nitoroshi kanitoa mahali hapa ambapo huyo mtu wa serikalini alikuwa anaishi, wakanipeleka mji mwingine kusudi asije akataka kuniua tena, otherwise kwa kweli angeli nikuta kwenye huo mji mwingine akaja kaniua kwa kweli. Na wafanyakazi wa serikali wenzake ambao walikuwa wanajua kwamba mimi walikuwa wananishika kama mimi mtoto wao, kwa kweli waliumia sana huyo mtu aliponi injured, kwa kweli aliponiumiza na kovu walizitizama kwa kweli na waliumia sana. Ndiyo. Kwa Kwa hiyo you can understand. Kwa hiyo mimi ninaposema ikabidi watoto wapate amani, ikabidi wapate haki zao, ikabidi wamama wapate amani, wapate haki zao, ikabidi Afrika ipate amani. Then you can understand me what I have been in through. You can understand my pain. Siku nyingine pia serikali hiyo ambayo siwezi ongea, nani, mtu mwingine akaenda akanitendea vibaya, akataka kuniua. Baadaye mtu wa kwenye familia yetu akataka kutaka kuniua. Baadaye nikaenda kuviambia polisi. Nilipoviambia polisi, baadaye sasa ikanani ya polisi ya nchi hiyo, baadaye wakanani wakaitika mambo ya ule mtu. Baadaye yule mtu akaanza kukamata makosa ambayo mimi sijatenda, akayanituisha eko. Baadaye polisi hiyo ikaitika hayo maneno yake. Baadaye wakaja wakanitendea vibaya ambavyo vilitaka kunifanyizia, yani kutaka kunifanya kuwa mlemavu. Kwa kweli sasa hivi ningelikuwa nimeshakuwa mlemavu tayari, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitetea, aliyenisikiliza, aliyenitawala, mambo kama hayo. Na tulipofika sasa mwinchi nyingine ambayo siwezi ongea, baadaye huyo mtu akaendelea kwenye familia akazidi endelea kunitendea vibaya. Tukaenda kotini kusamba. Tulipoenda kotini kusamba, baadaye koti hiyo ambayo inaoba wa human rights law ambayo inasikiliza watu kwa kweli, ambayo hawezi sikiliza makosa ambayo mtu hajatenda na kuyamtuisha yeko, ilipiti na nisikiliza na nikaonesha prove huyo mtu nikamshinda, na huyo mtu akataka kumfunga gerezani miaka 3. Baadaye huyo mtu wakasema kwamba nimsamehe, lakini mimi ni kwa sababu ya moyo mwema nilipita nasamehe huyo mtu, lakini siku baada ya kumsamehe yule mtu alipita na pandisha hasira, akataka kutaka kuniua hivi vya hatari hatari, kuniua kabisa. Kwa hiyo nilizania mimi nimesamehe mtu ambaye atajirudia, kumbe sikukuwa najua kwamba kusamehe mtu wa namna hivyo kwamba ni vibaya. Sasa kuna mtu ambaye unaweza kusamehe na kuna mtu mwingine ambaye huwezi kusamehe. Kwa hiyo roho yangu ilikuwa inaniambia huyu mtu simsamehe, mambo kama hayo. Lakini watu wengine msamehe nini na nini. Kwa hiyo next time roho yangu ikiwa inasema kwamba no, huyu mtu simsamehe, try to understand me. Usizani kwamba mimi nimekataa kumsamehe mtu ambaye amenitendea nani, ambaye amenitendea ubaya. Try to understand, mimi ninachoongea nini ama ambacho sitaki. Kuna mtu utaweza kusamehe, baadaye hasira yake ikapanda, akataka kutaka kukuua, na akaenda akakuua, akasema hata naweza nikitaka nikuue waniweke gerezani, I don't care, lakini nikisha kumaliza. Do you understand? Na hiyo ndio ilikuwa hasira ya huyo mtu, unasikia? Kwa hiyo next time mtu asipokusamehe, saa zingine try to understand. Saa zingine anapokusamehe, try to understand. Kwa hiyo binadamu ni tofauti. Kwa hiyo ninaposema kwamba ninapotaka kwamba Afrika ipate amani, sitaki kuona wamama wanateseka ama wadada ama watoto wanazidi endelea kwa kwenye probleme ama serikali inatesa waraia wao. Kwa hiyo try to understand what I've been in through. Do you get me? Serikali moja pia ambayo siwezi ongea nani, ambayo siwezi ongea, iliwahi kumfunga gerezani kaka yangu mkubwa, ikamfunga, ikakamata makosa ambayo hajawahi kutenda, ikayamtuisha yeko, ikamfunga miaka mingi. Ilipomfunga miaka mingi, baadaye wakaja wakapeleleza, wakakuta kaka yangu hakufanya kosa lolote. Baadaye wakamtoa gerezani. Walipomtoa gerezani, walipomfungua, serikali hiyo haikumupatia pesa yoyote ya kunani, ya kumuomba msamaha, kusema we are very sorry, tumekufungia buru ikiwa haujatenda makosa, tunaomba tusamehe. Ilimwachilia tu, ilimwachilia, haikumpatia pesa ya kumuomba I'm sorry. Na wakati ilimfunga miaka mingi akiwa hajatenda makosa. Kwa hiyo nina mambo ninayoyaongea, try to understand, try to understand mimi na prove mingi, try to understand I've been in some of them I've been in through, some of them I know it, mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni amani. Kwa hiyo ninapokuambia mambo usizani kwamba mimi ni nani, mimi siongei mambo ambayo sina prove nayo ama ambayo mimi sifahamu. Try to understand me. Ndio ni kwa ukinipinga utakuwa wewe huja nani, Shida nilizozipata mimi wakati nilikuwa bado mtoto mdogo zitakuwa wewe utakuwa hujazipata. Watakuwa hawajakuuia familia yako ikiwa hajafanya makosa, ama watakuwa hawajakutuisha yeye kwa makosa ambayo hujafanya, mambo kama hayo, ama mambo mengine, ama kutaka kukua kama walivyo, ama kama huyo mtu wa serikali na hivyo taka kuniua na akaniinjured na karibu nikufe kwako wakati nilikuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo you know all of that. Kwa hiyo try to understand. Sawa, asanteni sana na ninawapenda nyinyi wote. Mungu awabariki. Asante kwa kusikiliza story yangu. Merci.